Yes, ni siku nyingine of course, leo ni Jumatatu ya tarehe 3 2017. Of course ni Julai, tuko mwezi wa saba tayari, tuko mwaka mwingine wa fedha kama ambavyo inajulikana tayari ishaanza na inawezekana leo ndo tumeanza rasmi kwa sababu ni Jumatatu, si ndio? Anyway, tuone magazeti ya leo yameandika nini kwenye vichwa vya habari pamoja na taarifa za ndani kwa uchache kidogo. Ni kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo? Taarifa kubwa kwenye magazeti ya leo, ukurasa mbele ni onyo ambalo alitoa Rais Magufuli jana kuhusiana na wanasiasa ambao wamekuwa wakionyesha kutetea wahalifu au kutetea watuhumiwa ambao tayari wako kwenye mikono ya vyombo vya dola. Kwa hiyo jana rais alizungumza kwamba sio jambo zuri kwa sababu vinginevyo wanaweza kuhusishwa na matukio ambayo yanaendelea, hayo ikiwemo swala la Kibiti kule, mashehe wale ambao walikamatwa, mashehe wa Uamsho na nini. Kwa hiyo rais alikuwa ametoa agizo kwamba watu wasijihusishe na hivyo vitu kwa sababu kama watu wameshafikishwa kwenye vyombo vya dola basi waviache vyombo vya dola vichukue hatua zake. Anyway, tuone kitu gani kimeandikwa leo. Mimi naitwa David King, nikupitisha kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa mbele limeandika JPM atoa onyo kwa wanasiasa, awataka wachunge midomo yao, swala la mashehe, aeleza yaliyojificha vya uaji Kibiti, lakini pia watawala wanaiogopa katiba mpya. Hii ni kauli ya waziri mkuu mstaafu Sumaye. Rugemalira seti na wa escrow kizimbani tena leo. ANC kuadhibu watakaompinga Rais Zuma. Watoto 20 kuwekewa masikio kila mwaka Muhimbili. Lakini pia ashtukiza mchezo vichwa vya train. Hii ni taarifa ya rais jana baada ya kutembelea pale bandarini na kukuta vichwa 13 ambavyo inasemekana haijulikani mmiliki ni nani na ni vichwa vya treni. Sasa hivi vingeendeshwa kwenye reli gani? Anyway, tuone taarifa hii ya JPM kwenye kurasa za ndani inasema, taarifa hii inasema ni onyo la mwisho, ndivyo navyoweza kusema, baada ya Rais John Magufuli kuwataka wanasiasa kuchunga midomo yao kwa kuwatetea mashehe walioko mahabusu. Rais Magufuli ametoa onyo hilo ikiwa ni siku chache baada ya ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi nchini na makosa jinai DCI kumhoji waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa kutokana na kauli zake zinazodaiwa kuwa za uchochezi na kutaka mashehe wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara Zanzibar Jumuki maarufu kama Uamsho waachiwe huru. Mkuu huyo wa nchi alitoa kauli hiyo wakati akiweka jiwe la msingi la mradi wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam na jana, ingawa hakutaja moja kwa moja jina la mwanasiasa yeyote. Rais alitaka jeshi la polisi kushughulika na wanasiasa waropokaji wasaidie kwa upelelezi wakiwa rumande. Nikimnukuu anasema anataka polisi wafanye kazi zenu, mfanye kazi zenu. Hawa wanaoropoka ropoka waisaidie polisi kupeleleza, msiogope cha sura, mwendo wake awe na spidi ya kukimbia ya polepole, ataeleza vizuri akiwa lock up. Ni waombe wanasiasa ambao wameshindwa kucontrol kudhibiti midomo yao hiyo. Sasa nyingine wanazungumza hata mambo wasiyojua, wanashindwa kuelewa. Marekani wale walioshtakiwa walikaa gereza la Guantanamo. Kuna watu wamekufa zaidi ya 35, askari 15 na wanahusika ni pamoja na hawa. Sasa mtu anatoka pale anazungumza kwamba anazungumza kuwa wamekaa mno. Unaweza kuona huyu lazima anahusika kwa njia moja au nyingine, wasitufanye tufike huko kwa sababu wataumia. Wajifunze kufunga midomo yao wakati serikali inafanya kazi zake. Kuna mambo makubwa katika nchi hii tunayoshughulika nayo, alisema JPM. Taarifa zaidi unaweza kuisoma kwenye gazeti hili Mtanzania. Watawala wanaiogopa katiba mpya ni taarifa ya waziri mkuu mstaafu pia Sumaye, ambaye taarifa inasema waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye amesema katiba mpya imewekwa pembeni kwani watawala hawataki madaraka yao yadhibitiwe na katiba. Sumaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani, alisema hayo mwishoni mwa wiki iliyopita jijini Dar es Salaam kwenye mahafali ya vijana wa chuo kikuu cha Chaso. Alisema katiba inayopendekezwa ni ya wananchi na ilipitishwa na bunge, lakini inaonekana ni jambo la si jambo la kipaumbele na wala haitashughulikiwa tena kwa sababu itawadhibiti watawala. Mchakato wa katiba mpya umegharimu nchi fedha nyingi za walipa kodi na kuitupa ni makinikia mengine. Najua Rais Magufuli amekwisha sema yeye haambiwi la kufanya, lakini sisi tunaendelea kumkumbusha yale ambayo tunadhani ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Si jambo la kupuuzwa. Kama ni la kupuuzwa basi awakamate wote waliohusika na uamuzi huo, maana ni ubadhirifu unaofanana na ule wa makinikia. Mwenyekiti huyo alisema chama hicho pamoja na washirika wake wote wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wataendelea kudai katiba mpya hadi itakapopatikana. Hii ni taarifa ya waziri mkuu mstaafu Sumaye ambaye amezungumza kwamba katiba inaonekana si jambo ambalo linapendwa na watawala kwa sababu inaonekana itawabana kwenye mamlaka yao.
Watafiti wa afya watakiwa kutofungia utafiti. Taarifa hii inasema watoto 20 pia kupandikizwa masikio kila mwaka. Taarifa inatoka kwenye gazeti Mtanzania. Watoto 24 waliozaliwa na matatizo ya usikivu viziwi watafanyiwa upasuaji wa kupandikizwa vifaa vya usikivu kila mwaka katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma na wa huduma na wateja wa Muhimbili Aminieli Aligaesha alisema hayo mwishoni mwa wiki alipozungumza na gazeti la Mtanzania. Kwa taarifa hii kiundani zaidi unaweza kusoma kupitia gazeti hili la Mtanzania. Mwananchi wameandika Magufuli amshukia Lowassa ni kujibu kauli yake kuhusu watu walio mahabusu kwa tuhuma za kufanya jinai. Ashangaa vichwa 15 vya treni kushushwa bandarini bila ya kujulikana mmiliki. Lakini pia jinsi watoza ushuru feki wanavyoinyima serikali mabilioni, taarifa katika ukurasa wa 5 gazeti hili Mwananchi. Harusi ya Messi ilivyofana pia taarifa kwenye ukurasa wa 18 na 19. Aliyefukuzwa polisi akamatwa na gari la wizi. Onyo la JPM lilivyozima shamra shamra CCM. Lakini pia Chadema Arusha yataka wanaohama waondoke. Mahakama yaweka kiporo bodi ya wadhamini CAF. Watu 4 wafa kwa ugonjwa wa Ebola huko Kongo. Taarifa inatokea kule. Kiundani zaidi kwenye taarifa za gazeti hili, taarifa inasema jinsi watoza ushuru feki wanavyoinyima serikali mabilioni. Taarifa inasema serikali inapoteza mabilioni ya fedha yanayoishia mifukoni mwa wamagenge ya watoza kodi bandia waliojipa kazi ya kukusanya ushuru katika masoko yasiyo rasmi nchini, Mwananchi limebaini. Uchunguzi wa gazeti hili pia umegundua kwamba magenge hayo yanatumia udhaifu wa halmashauri za manispaa za miji kutoweka mifumo ya uhakika ya kukusanya ushuru katika masoko yasiyo rasmi, kujipatia fedha kutoka kwa maelfu ya wafanyabiashara wadogo. Katika maeneo mengine, watoza ushuru wa feki wanadaiwa kupata baraka za viongozi wa manispaa na halmashauri za miji kwa maelewano ya kupata mgao kutokana na makusanyo hayo. Wizi huo wa mapato ya serikali umeshamiri zaidi katika jiji la Dar es Salaam lenye masoko mengi yasiyokuwa rasmi yaliyotawaliwa na maelfu ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo ya Mwenge, Mbagala, Gongo la Mboto kule Manzese, Tegeta na maeneo mengine. Lakini pia kuwa baadhi yao hulindwa na mamlaka za watoza ambazo zinasimamia watoza kodi, lakini pia wanaogopwa na wafanyabiashara, wanapita katika kila kizimba au banda la biashara wakiwalazimisha wamiliki kulipa ushuru bila kutoa risiti za manispaa wala maeneo husika. Lakini pia hawatumii mashine za kielektroniki na wamehalalisha kazi hiyo kwa madai kwamba fedha wanazokusanya hutumika kugharamia usafi na ulinzi wa masoko, huduma ya vyoo na vinginevyo, ambazo pia hata hivyo si za uhakika au za kiwango kinachotakiwa. Katika stendi ya zamani ya Mwenge kwa mfano, kipo kikundi kinachojiita Umoja wa Wafanyabiashara kinachokusanya ushuru wakati shilingi 500 hadi shilingi 1000 kila siku kutoka kila mfanyabiashara kwa maelewano ya kutozo, kwa maelewano kama ni tozo za usafi. Hata hivyo, kiwango cha usafi katika stendi hiyo pia si cha kuridhisha, huku mitaro ikiwa imefurika uchafu na kutoa harufu mbaya. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, pia unaweza kuendelea kuisoma. Gazeti Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika Magufuli amuonya Lowassa, uamsho, pongezi za miminika TAKUKURU kesi 3, harufu ufisadi bandari, lakini pia muuguzi adaiwa malipo ya shilingi 200, lugha mbaya. Hili ni gazeti la Nipashe. Kwenye taarifa za ndani, taarifa inasema baada ya kufunga mwaka wa bajeti kwa kuwafikisha kotini vigogo 7 wanaotumia kwa kashfa 3 tofauti za utakatishaji fedha na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imepongezwa kwa juhudi zake inazozifanya kukabiliana na ufisadi na kuokoa fedha za umma. Taasisi hizo pia ilizitumia wiki 2 za mwisho za bajeti ya kwanza ya serikali kupitishwa na bunge nchini na uongozi wa Rais John Magufuli kuwakamata na kuwafikisha mahakamani wafanyabiashara James Rugemalira na mmiliki wa kampuni ya IPTL Harbinder Singh Sethi ikiwatuhumu kwa kuhujumu uchumi. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe. Kwenye gazeti Tanzania Daima lenyewe kurasa mbele limeandika Magufuli atoa kauli hatari kwa Lowassa, akerwa wanaotetea uamsho, waagiza polisi kufanya kazi yao. Lakini pia DC Mwanza matatani, Mgeja asema Ndugai spika hatari kwa upinzani. Lakini pia mabehewa 15 ya moto bandarini, Kafulila asema bajeti ya mwaka 2017 2018 haitekelezeki. Hiyo ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti Uhuru lenyewe kurasa mbele limeandika Rais Magufuli aibua mazito, wafanyabiashara washushwa bandarini, vichwa 11 vya treni kinyemela, aishangaa TPA kuvipokea bila wenyewe kujulikana, TRL ya vikana. Lakini pia Lowassa kajivika kitanzi, changamoto ya usafiri vijijini kubaki historia, asema Majaliwa. Lakini pia hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti Habari Leo lenye kurasa mbele limeandika bandari Dar es Salaam. Habari nyingine, Magufuli azindua mradi mkubwa wa upanuzi, itakuwa na viwango vya kimataifa, mitambo ya kisasa. Lakini pia wasomi wasema wawekezaji wa madini watumie benki za ndani. Mkombozi barabara ya vijijini yapatikana. Magufuli yaonya wanasiasa wanaoingilia dola, ashtuka vichwa vya treni visivyo na miliki bandarini. Gazeti hili ni Habari Leo. Gazeti la Kiu, gazeti la Udaku hili limeandika ukurasa mbele taarifa kuhusiana na mgogoro kati ya Marekani, Urusi pamoja na Korea Kaskazini kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa mbele. Wakati ukurasa nyuma kuna picha ya Omotola Jalade kutoka Nigeria pamoja na Wema Sepetu kama ambavyo anaonekana. Gazeti la Ijumaa Weekend hili ni gazeti kutoka kwenye magazeti ya udaku pia. Mbele kuna picha ya Alikiba na mwanamke anayesemekana kwamba amezaa naye, lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma kuko na picha ya Dida na pamoja na warembo wengine ambao wapo nyuma kwenye gazeti hili la Ijumaa Weekend. Gazeti la michezo Mwanaspoti lenyewe limeandika kwa Rasta Alpha na Kamsoko ajibu utamtaka. Ngao ya Jamii Agosti 19, Simba anakutana na Yanga saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Lakini pia Manchester United pre-season la Galaxy itakuwa ni Jumamosi Julai 15, Real Salt Lake Jumatatu Julai 17, Manchester City Alhamisi Julai 20, Real Madrid Jumapili Julai 23, Barcelona Jumatano Julai 23 na Valerenga ni Jumapili Julai 30. Hiyo ni Manchester United pre-season. Lakini pia Pawasa asema wapigeni hao Yanga taifa tupumue mtaani. Uchaguzi TFF wasimamishwa. Ile ni gazeti Mwanaspoti. Ukurasa nyuma limeandika Wenger kuvunja rekodi. Ile ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa lenye ukurasa mbele limeandika Mido Zanako waigomea Caps United ya tu Yanga. Lakini pia kifo kimewakutanisha Messi na mkewe ndicho kilicho kitawatenganisha pia. Dau la Msuva kununua watano Yanga, Okwi Boko uso kwa uso Moro, Malinzi yazuia uchaguzi TFF, Ujerumani bingwa kombe la mabara, Stars ya tinga nusu finali. Lakini pia ukurasa nyuma gazeti limeandika Rodriguez atimkia West Bromwich. Lakini pia Buffon amshauri Donnarumma, Maradona akasirika kutoalikwa harusi ya Messi. Na habari Mahrez Mbappe kutua Arsenal. Ile gazeti la Bingwa limeandika hivyo kwenye ukurasa wake wa nyuma. Magazeti ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi pia unaweza kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa zote hizi kwa wakati kila zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.